Ebana, mziki wa hivi sasa umekuwa na namna mbalimbali ya kuendelea kupromote. Lengo ni kufika kwenye kile kilele cha mziki mkali, mziki mtamu kupitia Bongo Flava. Star kimziki Harmonize ambaye ngoma yake mwisho ilikuwa ni ile ngoma ya Jeshi aliyoelezea maisha yake ya kimziki, jinsi ambavyo alivyoanza kupambana. Tunafahamu story yake ilianza kusaidiwa na Diamond, lakini alienda nyuma kidogo mpaka pale ambako kabla alikuwa hajakutana na Diamond. La Diamond akaelezea kwamba alikuwa akiishi kwenye ghetto akiwa na jeans moja, t-shirt na yaba, lakini of course hivi sasa anakuwa akimiliki lebo ambayo inafahamika kama Konde Gang Label. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutease kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inakuja kudondoka this month, yani mwezi wa 10. Kumbuka tu Harmonize tayari siku mbili tu zilizopita alitupa kutusanua kwamba anakuja na album, na ambayo album hii akaitaja jina lake, album ambayo inakuja kudondoka mwezi wa 11 mwaka 2020, ikiwa ni album ya pili ndani ya mwaka 2020. Album hii ilikwenda kwa jina la High School Album, yani kwamba album fulani ile ya kibabu kubwa zaidi, huenda ile ilikuwa kisekondari, alafu of course hii ya pili itakuwa ni ile ya ki high school zaidi. So kupitia ukurasa wake Instagram, kupitia Insta story, Harmonize amepost hivi maneno ambayo yanasema hivi, nikinukuu tu vile ambavyo amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: I just recorded another smash hit, alafu akaweka vimoji vya kucheka, alafu akaandika I'm dropping this month, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kukimbia. Maneno haya alimaanisha kwamba na nimerekodi ngoma ambayo ni kali zaidi kwa mwaka huu, na akasema kwamba anaidondosha mwezi huu wa 10. Hakuishia hapo, aliendelea tena, my next single, hakuna atakayeweza kuvumilia kukaa chini bila kucheza, hakuna atakaye mshinda kuimba kuanzia kijana, bibi, mtoto kama shangazi ama mjomba. Afu akacheka akamalizia are you ready? Yani kwamba ni ngoma fulani ambayo upende usipende utaicheza, upende usipende utaimba, uwe babu, uwe kijana, uwe mzee, no matter what age, basi lazima utaweza ukabang na hii ngoma ya Harmonize mpya. Alafu akaandika tena post nyingine akaweka kama vimoji fulani vilivyo kwa unajivunia ile kazi ambayo umekuwa ukiifanya. And of course kwa sababu ukiangalia kwenye maneno ambayo amezungumzia ni kazi ambayo inaonekana kuwa ni kali zaidi ambayo anakuja kuidondosha ndani ya mwezi huu wa 10. Akaandika hivyo vimoji alafu akaweka next, alafu akaweka music, yani kwamba inayokuwa inakaribia kutoka. Harmonize hajaweka wazi zaidi kwamba ataitoa lini, lakini tunafahamu ni mwezi wa 10 kwa jinsi ambavyo amesema. Lakini mimi nilichokielewa zaidi kwamba amesema hii smash itakuwa ni ile kibabu kubwa zaidi, yani kaamua kutangaza lile beef la waziwazi. Ameweza kusema kaamua kutangaza ile war ambayo itakuja kutokea baada ya kudondosha mkwaju wake huu mpya ambao utatoka ndani ya mwezi huu wa 10. Ni kwa muda sasa Harmonize amekuwa akitumia ukurasa wake Instagram kupromote zaidi kazi za wanamuziki wake, na special mwanamuziki wake huyu ambaye ni Ibra, ambaye amemsign mapema zaidi mwaka 2020 na ndio mwanamuziki wa kwanza, ni huyu ndio first born kwa label ya Konde Gang. Na hivi sasa anaendelea kutamba zina ngoma yake Nitachelewa, ni ngoma kali zaidi. So huenda ikawa ameenda kuangalia kwamba amekaa sana kukaa kimya, mashabiki wamemiss zaidi kwa sababu tayari support ya Ibra imekuwa ni kubwa, basi akaamua kurudi naye kivyake vyake na kuamua kurudi na muziki ambao utatupa ile goosebump kidogo wakati tunakuwa tukiendelea kuisubiria album yake hiyo ambayo ameahidi itatoka mwezi wa 11. So ni ile unapata kitu sasa hivi, unakaa kidogo tena unakuwa ukisubiria kitu kingine ambako kinakuja ndani ya mwezi wa 11. Na ukiangalia kwa makini zaidi kama Harmonize anatengeneza tension ama anakuwa akipromote album yake kwa kutumia ngoma ambayo inakuja kutoka hivi siku za karibuni. Yani kwamba anatoa ngoma kali ya mwezi wa 10 ili kuwafanya kama watu kuwa na ile mushkeli mushkeli kwa kuendelea kusubiri album yake ambayo anakuja kuintroduce ndani ya mwaka 2020 mwezi Novemba. Haijafahamika kama ngoma itakuja kuitoa itakuwa ni ngoma ambayo vile inapatikana kwenye album yake hiyo ya High School, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda ngoma ambayo itatoka inaweza ikawa kwenye hiyo album na huenda ndio ikawa imebeba jina la album hiyo ya High School, yani kwamba ngoma yenyewe ikawa inafahamika kama High School kutokana na kwamba huenda kama ametumia hii njia kama kupromote the next album ambayo anakuja kuitoa ndani ya mwezi huu wa 11. Ila unaambia chochote ambacho kinakuwaga kikifanywa na msanii, kikiongelewa na msanii, basi lazima wapinzani wawepo. Yaani kuna watu wameamua kupinga sana sana zima la Harmonize kuja kudondosha hit ambayo anakuambia bibabu, vizee, vijana, watoto wadogo, yani kila mtu anaweza kaimba hii ngoma. Yaani kuna watu wameendelea kukazana kudiss zaidi kwamba huenda Harmonize ngoma yake ya mwisho zaidi ambayo ilikuwa na mushkil mushkil ilikuwa ni ngoma ya Uno, na hii ilikuwa ni ngoma ya kwanza zaidi ambayo alitoa baada ya kutoka kupitia collab WCB mwaka jana, mwaka 2000.
2019. Yaani wengine wanakuambia zote ambazo zinakuja kutoka hivi sasa zinakuwa tu ni ngoma ambazo amekuwa kama akituma vidis, yani vijembe vijembe vingi kwa record label yake ya zamani ya WCB, na mwisho siku zinakuwa ni ngoma ambazo hazifanyi vizuri. Na ameamua kufanya hivi labda kuiongelea ni kama tu kutoa attention hivi kwa mashabiki, lakini kitu kinachokuja kutoka kitu kwa kile ambacho ni kikali zaidi. Of course mimi naweza nikasema katika ngoma zote ambazo Harmonize amezitoa baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB, ngoma nne ndo Uno ndo ngoma ambayo imekuwa na viewers wengi sana, na ngoma ambayo vile ilipendwa zaidi kuliko ngoma zote ambazo alikuja kuzitoa kupitia album yake ama kupitia mwaka huu 2020. Kweli album imekuwa na ngoma kali, lakini still ngoma ya Uno ndo ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ama ngoma ambayo ilisema vizuri zaidi. Na nikinukuu tu kile ambacho alikiongelea Rayvanny, mwanamuziki kupitia record label ya WCB, ambaye yeye vile alikuwa na ushikaji mkubwa sana na Harmonize, alidis kwamba huenda Harmonize afanye vizuri zaidi sasa hivi kupitia muziki wake, kwa sababu mara nyingi amekuwa akidis record label yake ya zamani ya WCB kwa kutuma vijembe vingi sana kupitia baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akizimba, ikiwemo ngoma ya Hainistui. Ni ngoma ambayo amediss vitu vingi sana, ambapo ukisikiliza vizuri unaweza kuona kwamba Harmonize kama kuna kaujumbe alikuwa amekadedicate kwa wale waliokuwa wakimsimamia mziki kabla ya kuhamia kupitia record label yake hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo naambiwa kuna watu hata Harmonize aongee vipi wanaamini kwamba hiyo ngoma itakuja haitoamsha popo kabisa. Na vile vile kuna upande unasema kwamba kwa hivi sasa ligi ya kimziki ni kama Harmonize apozi hivi, yani yeye aendelee kupambana na kina Zuchu, kwa sababu Alikiba mwenye mji wake wa kimziki ambao mara nyingi alikuwa akiendelea kushindanishwa na Diamond Platnumz ameweza kurudi kwenye mziki na amerudi vizuri sana. Ukiangalia Alikiba trend yake ya kimziki imechangamka kinoma noma sana na imeanza kuendana na vijana wa nyakati hizi. Yani ukizungumzia Alikiba sasa hivi ngoma yake Mediocre ni ngoma ambayo imekuwa ikizungumziwa sana, ni ngoma ambayo vile imeingia hata kwenye ule ushindani kwanza kushindanishwa na baadhi ya ngoma, na watu walikiri kwamba Harmonize alipotea pale tu baada ya Alikiba kwanza kurudi na zile shamla shamla zake katika mziki. Alianza na Dodo, akaja So Hot, alafu vile akaja na ngoma Mediocre. Na kwenye ngoma Mediocre Alikiba ni kama ametoa diss yake kwa mwanamuziki Harmonize, ni baada ya kusema kwamba kuna wengine wanajiita kama makomando na wengine akisema message mafundo. So ni vitu ambavyo alivyoongea kupitia ngoma yake ya Mediocre ambayo ni kama disco watoto wadogo kama kina Harmonize, na kuambia kwamba wanaweza kachill kidogo kwenye muziki kwa sababu yeye ana miaka yake 18 kimuziki, alafu anakuwa akiendelea kuwakalisha wote. Sijajua kama ni kweli, lakini kutokana na alichoendelea kukiongelea Harmonize na hivyo vile kuleta tisho kubwa zaidi la katika sanaa zima ya muziki wa Bongo Flava, basi tutafahamu baada ya ujio ngoma yake Harmonize huenda ikawa ni kitu kizuri zaidi ambacho atamuonesha Alikiba yule legend wa miaka yake 18 kimuziki kwamba yo, sisi tunaweza tukana miaka 5 kimuziki, tunaweza tukana miaka 4 kimuziki, lakini of course tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko yule legend ambaye amekuwa na miaka mingi zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki. Kwa hiyo inavyosemekana ni kama Harmonize ameamua kurudi naye vile kuchukua nafasi yake ile ambayo Alikiba ameichukua. Yaani Alikiba ameingia tu na ngoma Mediocre akaichukua vup nafasi ya Harmonize, alafu ikawa inaonekana kama Diamond Platnumz kawaachia madogo ashindane katika mziki, alafu yeye akiwa anapaa zaidi hadabu. Japokuwa Alikiba amekuja ni diss track ambayo amediss wote Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini kinachoonekana ni bado Diamond yuko juu zaidi kuliko wote wawili, na ndio maana sasa hivi kilichobakia ni kama Harmonize kuendelea kuonyesha ile hustling yake ili afikie nafasi ya Alikiba ili aweze kuendelea tena kwenye hata ule ushindani ambao amekuwa akipewaga kila siku kati yake pamoja na Diamond, ambao unaaminika zaidi kwamba kushindanishwa kwao ndiko ambako kunamfanya Harmonize afanye vizuri zaidi. So yote haya yatakuwa ni majibu sahihi zaidi kama pale ambako ngoma yake hiyo ambayo ameahidi kuitoa this month ambayo amesema kwamba itakuwa ni kali zaidi ikawa ni kweli kali, na mwisho siku isipokuwa kali basi huenda akawa amejizulia mwenyewe beef kati yake pamoja na Alikiba ama beef kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Mwisho siku wanaweza kumchapa matukio makubwa sana kupitia sanaa hii ya kimziki Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia Alikiba ni legend la kimziki mwenye miaka yake 18 na Diamond Platnumz ni legend la kimziki mwenye miaka yake 11 kupitia sanaa hii ya mziki wa Bongo Flava. Vile vile kumekuwa na hizi comment ambazo zina comment kama Harmonize angetulie hivi, yani anaacha kufanya mziki kwa kukurupuka kurupuka. Ameintroduce wasanii kama wawili, na anaweza kusema wawili kupitia Tanzania na mmoja kupitia Nigeria, yule Skales ambaye ni mwanamuziki ambaye alishawahi kuvumaga sana kupitia nchini Nigeria. Lakini wawili ni hawa ambao aliwaintroduce juzi kati, tunazungumzia Chidi pamoja na Kili. Wasanii hawa bado hatujasikiliza ngoma zao kupitia lebo hiyo ya Konde Gang, na hata kama zimetoka basi ni zile ngoma ambazo hazijafanya vizuri zaidi.
Kama vile ambavyo ilikuwa ikitarajiwa, kwa sababu ametoka na collab ya Kings Music na tulikuwa tuna expect kwamba wafanye vizuri, kwa sababu wao walihisi kwamba Kings Music hakunufaika kwenye sanaa ya kimuziki. Sasa kuingia kwenye Konde Gang basi ilibidi wanufaike kupitia kipaji chao hicho cha muziki. Bado tujaanza kuona matunda yao, tunaweza kumuona kama boss anavimba zaidi kuja na ngoma kali huko watoto wake hajawapika sana kupitia muziki wake. So hapa anaua biashara yake kimuziki ama anakuwa akiifanya kama kupoteza zaidi biashara yake hiyo kimuziki, kwa sababu ukiangalia yeye anakuwa anafanya ngoma kali, lakini wanamuziki wake chini ya lebo yake ya Konde Gang wanakuwa hawako vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Ibra bado hajafikia kwenye zile levels kama vile ambavyo Zuchu amekuwa akifikia kama mwanamuziki mpya tu kupitia lebo ya WCB, mwanamuziki ambaye ana miezi 5 lakini amekuwa na matunda makubwa sana kupitia muziki wake. Na ukiangalia Diamond kwa mwaka huu ametoa kama ngoma moja tu ambayo imekuwa ile official big hit, yani ni ile ngoma tu ya Jeje, alafu the rest akaamua kuachia wanamuziki kupitia lebo ya WCB wapate airtime kubwa zile, lakini tunaamini aliamua kuachia mwanamuziki huyu mpya Zuchu kupitia lebo ya WCB apate airtime kubwa zaidi. Sasa Harmonize amedondosha mikwaju 18. Hii ni kupitia tu ile album yake ya first album. Alafu again anatuahidi kuja na mkwaju mwingine mkali zaidi wa kutuchapa ndani ya mwezi wa 10. Alafu again vile anakuambia anakuja na album yake ndani ya mwezi wa 11. Hii ni kama anajiinua yeye, alafu vile ni kama anajishusha yeye mwenyewe, kwa sababu anajiinua yeye, lakini biashara yake ya muziki ya kusimamia wanamuziki wengine kupitia lebo yake ya Konde Gang inakuwa haifanyi vizuri, alafu yeye peke yake ndo anakuwa akifanya vizuri kupitia tasnia yake hiyo ya kimuziki. What's your comment? Dondosha comment yako bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga ile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.